Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Tumegonga gonga sana vipaka huko njiani, tumepata pointi 3 kutoka kwa Dodoma Jiji. Swali langu ambalo nataka nije nimuulize Dodoma Jiji, kilichomkimbiza Jamhuri ni nini mpaka amekuja kutuleta huku mapolini huku? Sasa kama umefungiwa basi angeenda hata pale Morogoro, kwa sababu kutoka Dodoma mpaka Morogoro kidogo pana unafuu. Hebu cheki kutoka Dodoma mpaka huko nani huko Singida. Singida yenyewe unafika unaanza kwenda huko mapolini huko. Sasa ni jinsi gani kwamba jinsi tulivyokuwa na hasira na pointi 3 muhimu kwamba tunambutua huyu. Maana nimemsikiliza yule msemaji wao jana, sijajua wakati anaongea yale maneno alikuwa anajiamini nini.
Moses Mputu.
Anasema leo ana surprise. Sasa ile surprise isije kamgeukia yeye. Maana watu kama wale watu tunawaitamani kweli kweli kwenye maneno kama yale. Nalitamani. Unajua katika michezo 8 ambayo imesalia pamoja na huu hapa, yani 8. Nakwambia kila timu inaacha ndala, inaacha shati uwanjani.
Kila timu?
Kila timu lazima iache shati, lazima iache ndala uwanjani.
Msemaji wa Dodoma Jiji anasema Young Africans msije na matokeo katika uwanja wa Airtel Stadium. Chochote kitu kitawapata hii leo.
Kwanza vidume vinavyojiamini, angalia kwanza tulivyokuja kwa convoy ya kufa mtu. Dar es Salaam tumetoa gari 20. Ukipiga mahesabu kila kosi inachukua mashabiki 40. Piga mara 20, magari mara 20. Kuna abiria ngapi hapa? Kwa sasa mimi siwezi kuja kinatamba mikono juu, alafu nitoke mikono nyuma. Yeye alokwambia nani? Kwanza ukiniona nimefika mimi, basi shughuli imeisha shehe. Amuulize mtoto wa Mudi. Alitupeleka kwenye uwanja matope pale wenye nyasi mpaka humu. Mwisho wa siku kaongoza dakika 7 tu. Chuma mbili watu wakapangusa zote. Sasa ile toto la Mudi linataka mimi nifungwe na limechagua timu kama tatu hivi. Linasema TRA na yule mfunga madishi hoja nifunge mimi. Sasa hapa akalifi mtu. Yule mfunga madishi nitaenda kumuuliza nitakapokutana naye sare alipataje? Yule TRA Chabwedo nitaenda kumuuliza ile sare kwenye ligi kuu ipataje? Nimekwambia kila timu tunaokwenda nayo sasa hivi tunacheza kama kombe liko pale, tunacheza kama finali. Ogopa sana.
Goli ngapi leo?
Leo kaka nataka niwasimikie wanani huku watu wako wa nini hawa? Wa nini hawa? Wanyaturu.
Wanyaturu.
Tunataka tuwasimikie mnara wa 5G. Unajua sisi kwanza tunambutua mtu kulingana na, unajua sisi ni madaktari. Unajua daktari waga anafanyia kwanza mtu check up. Naangalia na malaria kiasi gani. Sasa nikimuona na malaria imempanda tumboni, miguuni, sasa ndimwekee, itabidi nimtibu kulingana na malaria aliokuwa nayo. Sasa Dodoma Jiji nikimsikiliza yule msemaji wao jinsi alivyokuwa anapoboja jana, naona huyu malaria ipo kichwani. Sasa huyu wakwenda kumpiga kipigo cha paka mwizi, baba mkanye mwanao. Bwana nikiwa kama rais wa Tanzania, baba leo mnara anaenda kusimama namna yani 5G yani. Dodoma Jiji.
Umemsikia Chama?
Chama nani kwanza? Chama nani kwanza? Chama nani kwanza?
Clatous Chota Chama.
Mimi nashangaa, unajua wanaomsifia Chama hata mpira wa kifuru fundi hajacheza.
Wewe umemsikia
Anasemaje Chama?
Anaongea Kiruga cha Muha.
Kama anaongea Kimuha mimi mwenyewe naweza nikaongea bebe mko Hamisi na mwana mdogo sana yule. Ndimlongele Chama eli tamba kula kubana bana bana. Na kigoli chako cha offside. Kwanza wanaomjadili Chama mpaka sasa hivi. Kwanza wanapokwenda kuchambua ule mpira, kwanza kabla ya wanapoingia tu pale, kabla hajakaa kwenye mic zile, kwanza wampime kichwani kuna alcohol kiasi gani. Unaweza kukuta kasha kunywa mkangafu, akifika pale goli la offside anakwambia goli la Winome. Kujana sijui nani kacheza kitimu timu kitu fulani fulani hivi nacho kimecheza. Unaambia amefunga goli kama lile la Chama la kubetwa hivi. Alafu goli lenyewe la kubetwa hivi. Kwanza mechi ya juzi waliocheza na wale nani wale wa maiti waliojifia. Wale waliojifia nani wale? Ukitoka mabonde kuinama yupo KMC anayefuata yeye. Kichwa cha mwendazimu na yeye mwenyewe anapepea kama embe kule chini kule. Unaona lile goli alochopo hivi. Leo golikipa mwenyewe kashapewa pesa kwenye mpesa, kaacha lango wazi pale. Anamuona Kibaka anakuja. Kwani ile goli, angalia goli ile. Golikipa kaacha lango wazi. Hivyo wewe ni ndugu yangu upo mlangoni. Unamwona Kibaka anakuja. Hivyo utafunga mlango au utauacha wazi?
Kesho mtani wako dhidi ya Mashujaa.
Kwanza sina mtani Tanzania hii, sina mtani. Mimi nina mtani kama mtoto wa Mudi wewe, mzee wa ulozi ambaye tunaona mpaka sasa hivi ana mambo ya ajabu ajabu, mambo ya ulozi ulozi, watu wametugea mikesi kibao pale ambao haina kichwa wala miguu, wametupiga mifaini. Toto la Mudi linashiriki ndio linaopigilia msumari. Kwanza mimi sina mtani. Nina mtani gani kwanza? Mimi mtani wangu bora hata unaambia hata nani TRA labda naweza kama mtani wangu toto la Mudi. Mimi sina hata mtani, mtoto mtu sio mtani wangu yule, kama mwembe wa wani pombe ya ngomani tu yule. Hey, kaka, mimi na mtani Tanzania hii kaka.
Nakwambia hawajui Simba.
Nani hawajui Simba?
Ndio.
Nani? Kwanza Tanzania hii mwenye mpira ni Yanga, hao wengine watalii talii tu.
Kocha Julio akwambia hawajui Simba kesho.
Nani anacheza na wale nani wa Waha wale? Sasa subiri akaache pointi 3 kule. Kwa pila lake la kombolela, pila papato papato, pila magi, pila gimbe. Kesho anaenda kuacha pointi 3 kule. Ndio maana nimekwambia katika michezo mimi kwanza na michezo mitatu hii nitangaza ubingwa. Katika michezo 8, michezo mitatu nikishinda kwa Yani tayari bingwa. Na ndio maana nimekuambia watashindana lakini hawatoweza. Yaani kuna watu wanajipopotoa popotoa, lakini katika usafiri huu kwamba kuna msafiri kuna msindikizaji. Mtoto wa Mudi mimi namuona kwenye ligi kuu Tanzania bara, namuona msindikizaji tu. Ligi kuu ina mwenyewe na mwenyewe Yanga. Hakuna mtu ambaye hataki nitangaze ubingwa mara tano kama mtoto wa Mudi.
Shukrani sana mtoto.
Nimwambie atake asitake, Yanga bingwa tena mara tano mfululizo kaka. Ngoja tumpigie pira Winome Yanga Sulu mgogo aenda akawasimulia naweza kwamba wale wanaume wanapiga wanadufua, yani ni hatari.